Na mtazamaji, karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, katika yale magazeti ambayo yametufikia ili kuweza kukupa vichwa vya habari vya magazeti ambavyo vimetokea katika kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma, kimichezo kunani katika magazeti ya asubuhi ya leo. Mkononi mwangu na magazeti mengi tu na tutazungumza pia. Moja kati ya magazeti nilionayo na gazeti la Majira na gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru, gazeti la Mtanzania na magazeti ya kimichezo pia yapo hapa kwa ajili ya kuweza kukupa zile ambazo zimejili kubwa kuliko. Langu jina naitwa Kivumbi. Ukiniita Kivumbi Tobias sawa, ukiniita Kivumbi maarufu sawa, ukinicheki kwenye mitandao yote basi pia platform zote zinapatikana huko. Haya, kwa moja kwa moja nianze na magazeti ya asubuhi hii ya leo. Nakamata gazeti la Habari Leo likiwa lina habari nyingi zilizosheheni kwelikweli, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Lakini kwa habari ambazo zimebeba uzito asubuhi ya leo ni pamoja na wagonjwa wa korona wabaki wanne bara, ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili. Ummy Mwalimu ameeleza korona ilivyomtesa, pia utapata kusoma katika ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili. Watalii watua Kia, ndege yapokelewa kwa saluti, ukurasa wa tatu wa ndani wa gazeti hili nalo linakujuza bila shaka kwa uzuri kabisa gazeti la Habari Leo. Vyuo shule waanza na elimu ya korona. Gazeti hili pia linaandika asubuhi hii. Majaliwa aipa bodi ya mkonge maagizo 8, ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo likiwa linakujuza kwa uzuri kabisa mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi hii, pia ikiwa ni Jumanne safi na tulivu kabisa. Haya, hilo ndo gazeti la Habari Leo limesheheni habari hizo kwa kurasa wa mbele. Nikamate gazeti la Majira asubuhi hii nalo likiwa lina habari nyingi na kemkemu, msikilizaji wa Jamvi Online TV kwa asubuhi hii. Haya, likiwa linaandika NIMR yataka wananchi kuendelea kujifukiza, yasema nyungu ya mwarobaini haina madhara, wataja njia ya pili ya kujifukiza. Waziri Ummy asema wagonjwa korona wamebaki wanne nchini. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili nalo linakujuza kwa uzuri kabisa bila shaka. Kampeni kutokomeza mazalia mbu wa malaria yaanzishwa. Serikali kwa kushirikiana na taasisi isiyo ya kiserikali ya Kumekucha Tanzania imezindua kampeni ya kuhamasisha jamii kutokomeza mazalia ya mbu wanaosababisha ugonjwa wa malaria. Lakini pia utasoma ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili kwa uzuri kabisa mtazamaji wa Jamvi Online TV. Mali za wakulima mkonge kurudishwa, asema Majaliwa. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili nalo linakujuza bila shaka. Haya, gazeti hili pia linaandika serikali yaunganisha TPB TIB kuongeza ufanisi. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili nalo litakujuza kwa uzuri. Kairuki apongeza viongozi kuhimiza uwekezaji. Ukurasa wa 9. Mjema ataka wamiliki wa shule wasizuie watoto kufanya mitihani. Ukurasa wa 10 wa ndani wa gazeti hili nalo litakujuza bila shaka. Katika ukurasa wa mbele pia VPL kuanza na mechi za viporo. Gazeti hili litakupa uhondo ukurasa wa 24 wa ndani wa gazeti hili nalo likiwa lina muonekano kama huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi hii, bila shaka utalipata ukijipatia nakala. Nikikamata gazeti la Mwananchi asubuhi hii, mtazamaji wa Jamvi Online TV, bila shaka gazeti hili nalo likiwa lina habari nyingi na kemkem. Moja kati ya habari zilizopo asubuhi hii, joto la uchaguzi mkuu la panda, Magufuli aonya watiania CCM, makada 6 wanaswa na TAKUKURU da, mjadala wa Lissu waibuka mitandaoni, asakwa anayekubalika urais Zanzibar. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili pia utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Majaliwa atoa maagizo manane ya kufufua mkonge. Gazeti hili pia nalo litakujuza kwa uzuri kabisa bila shaka asubuhi hii. Vyuo vya pangua ratiba, TRA yazibana shule 7. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili nalo linaandika bila shaka mambo matatu kuibeba klabu ya Yanga. Gazeti hili pia utalipata ukurasa wa 24, ukisoma vizuri utapata kusoma bila shaka. Haya, benki ya Posta na TB na TIB zaunganishwa. Gazeti hili nalo Utapata kusoma bila shaka asubuhi hii. Na gazeti hili nalo pia kuna makala ndani, kama ukijipatia nakala utasoma jaribio la kubadili katiba ili Dr. Salim agombee urais mara ya tatu. Gazeti hili pia litakujuza ukurasa wa 8 wa ndani wa Mwananchi. Gazeti la Mwananchi pia linaandika maandamano ya sambaa nje, polisi wawapiga magoti waandamanaji. Hii ni kimataifa, Marekani kule ukiwa unaendelea mgogoro ule, basi ukurasa wa 21 wa ndani wa gazeti hili utalipata gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo. Nikikamata gazeti la Jamvi, bila shaka gazeti hili nalo lenye habari nyingi na kemkem kila siku, nalo likiwa linakujia asubuhi hii linaandika pia tutarudisha mali za wakulima wa mkonge, asema Majaliwa, awafumbua macho wakulima wadogo wanavyoweza kuvuna mamilioni, asema matajiri waliwaficha na kuwalipa kidogo huku wenyewe wakipata faida kubwa. Atoa maelezo kwa viongozi wa mikoa inayolima zao hilo kutoa msaada kwa wananchi. Gazeti hili ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti la Jamvi la Habari, basi utasoma bila shaka. Haya, na hapa kuna ufafanuzi kidogo. Shilingi milioni 3.6 benki ya tani moja, bei ya tani moja ya mkonge uliochakatwa. Gazeti hili linakujuza pia tani moja ni shilingi milioni 3.6. Haya, tani 3 mpaka 5 kiasi kinachoweza kuzalisha kwa hekari moja. Gharama ya mche ya hekari moja ni shilingi 600,000. Waziri Mkuu ameeleza hapo jana, pia utapata kusoma gazeti hili ukijipatia nakala. Benki za TPB na TIB zaunganishwa, wateja kuendelea kuhudumiwa kama kawaida kwenye matawi ya benki hizo. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili nalo litakujuza kwa uzuri. Maandamano yazidi kushamiri Marekani, gazeti hili ukurasa wa 19 linakujuza. Na hapa kuna habari picha inamuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akizindua rasmi jengo la Bodi ya Mkonge Tanzania lililoko jijini Tanga, ambalo lilikuwa ni moja ya mali zilizorudishwa na serikali kwa wananchi na wakulima wa mkonge nchini. Gazeti hili likiwa lina muonekano huu, bila shaka utajipatia nakala. Ukijipatia nakala basi utasoma kwa uzuri kabisa. Haya, gazeti la Mtanzania siku ya leo kwa kichwa cha habari kikubwa kabisa linaandika Magufuli awapa ujumbe mzito wagombea CCM. Gazeti hili utasoma pia ukurasa wa 4 wa ndani wa Mtanzania asubuhi hii ya leo. Maisha mapya wanafunzi vyuo vikuu na kidato cha sita. Gazeti linaonyesha hapa pia wanafunzi wakiwa wamekaa kwa ile distance ya mita mbili mbili, bila shaka utapata kusoma. Haya, Majaliwa agiza maofisa kilimo kwenda vijijini. Gazeti hili linaandika pia, gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu asubuhi hii ya leo. Bila shaka ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. Lulu Diva mbioni kupata mtoto. Hali njema hizo. Basi utapata kusoma siku ya leo katika gazeti hili la Mtanzania. Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti hili linaandika JPM awataka wanaowania uongozi CCM kujitathmini, asema uchaguzi mkuu utafanyika kama ilivyopangwa. Ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili. Jafo atoa siku 17 ujenzi soko kuu Moro ukamilike. Waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ametoa siku 17 kwa uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro kuweza kukamilika ujenzi huo. SMZ yatenga bilioni 2 ajira vijana. Gazeti hili utapata kusoma pia siku ya leo. Mashamba ya mkonge kugawiwa wananchi, gazeti hili linaandika siku ya leo. Na hapa kuna habari picha inamuonesha mwenyekiti wa CCM Dr. John Pombe Magufuli na makamu mwenyekiti wa CCM Bara pamoja na Philip Mangula, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali yupo hapa pia, na katibu wa neki ya CCM yupo hapa pia namuona. Mambo mazuri kwa jana hiyo. Basi ukijipatia nakala utapata kusoma kwa uzuri, bila shaka mambo yataenda kama yalivyopangwa. Gazeti hili likiwa lina muonekano huu asubuhi hii ya leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Tukiwa tunaendelea, gazeti la Nipashe asubuhi hii linaandika wagonjwa corona wamebaki 4, asema waziri. Ni Dar na Pwani, asema katika uwaziri wake hajawahi kupitia kipindi kigumu kama kipindi cha corona. Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameandika hivyo. Haya, gazeti la Nipashe asubuhi pia linaandika hatutatumia bunduki kutisha watu uchaguzi mkuu, asema IGP Afande Simon Sirro ameandika hivyo, ameongea hivyo jana. Nadhani alikuwa Singida kwenye ziara, kwa hivyo alizungumza maneno hayo pia. Wanafunzi warejea, uongozi waeleza mikakati, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili linaandika bila shaka. JPM ashangaa jengo la serikali kuuzwa milioni 40. Gazeti hili linaandika pia. Kikwete achambua mabadiliko Yanga. Ukurasa wa 24 wa ndani wa gazeti hili linakupa kile kilicho bora kabisa kilichoandikwa katika gazeti hili la Nipashe asubuhi hii, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri kabisa. Moja kwa moja sasa, baada ya kupata vichwa vya habari kwa kurasa za mbele, sasa tugeuke katika kurasa za nyuma nako kunani leo. Gazeti haya yanaandika, nikianza na gazeti la Majira asubuhi hii linaandika VPL kuanza na mechi za viporo, utaratibu bingwa FDL warudishwa. Gazeti hili utapata kusoma siku ya leo. Yanga yaanza mikwara, yataka alama zote 33. Gazeti hili linaandika asubuhi ya leo. Haya, naona mitandaoni huko wakiwa wanasema bila shaka baada ya hofu ya corona kupungua, sasa ni zamu ya mashabiki wa Yanga kuwa na hofu kubwa kwamba kombe watalipata. Hofu inarudi upya. Sijasema mie, msije mkanikaba. Haya, gazeti la Jamvi la Habari Sport linaandika asubuhi hii, bodi ya ligi yatangaza ratiba viporo kuanza Juni 13. Gazeti hili linaandika hivyo. Jakaya Kikwete apongeza Yanga kwa kupiga hatua. Utapata kusoma ukurasa wa ndani wa gazeti hili pia. Joan Tea waja na tamthilia ya ndoa yangu. Gazeti hili linaandika pia kwa habari, michezo, burudani na vitu kama hivyo. Jadon Sancho afunga hatriki, atuma ujumbe kuhusu George Floyd. Gazeti hili linaandika ukurasa wa 20 wa ndani. Yanga yawakaribisha Kagera Sugar, wasema waje tu, wako tayari. Gazeti hili linakuwa na muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi hii ya leo. Bila shaka ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. Gazeti la Uhuru michezo linaandika pia siku ya leo ratiba za ligi kuu FDL, SDL, FDL na SDL hadharani. Gazeti hili linaandika pia siku ya leo, utasoma vizuri. Nandi afunda chipukizi, gazeti hili utaandika Nandi awafunda chipukizi. Gazeti hili linaandika ukurasa wa 21 wa ndani wa gazeti hili, utasoma vizuri. Juma Barinya atoa siri, Babu Ali ajinadi, Simba na Yanga. Gazeti hili ukurasa wa ndani utasoma vizuri. Sancho amwagiwa sifa kibao. Star wa Borussia Dortmund huyo Jadon Sancho amemwagiwa sifa kuwa ni moja ya wachezaji mahiri sana. Na nani imekuwaje? Basi utapata kusoma kurasa wa ndani wa gazeti hili michezo zaidi, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Katika magazeti ya michezo siku ya leo pia gazeti la Mwana Sport ukurasa wa mbele linaandika wape salamu. Kama unavyofahamu wape salamu, huyu bila shaka ni msemaji ambaye amekuwa akizungumza sana neno hili, ndugu yangu, kaka yangu nani, hivi sasa unamjua jina lake yule anaitwa nani? Anton Nugas. Okay, sawa. Kwa nakuuliza chazi kidogo, michezo imo au ndo mpira umehama kichwani sasa hivi uko? Au umehama mguuni upo kichwani? Yanga yaanzia mguu mzuri VPL ukurasa wa 3. Tunabeba ndoo ugenini wasema Simba. Ole noma Sancho anabeba. Haya, utapata kusoma pia Ole Gunnar Solskjaer noma Sancho Anabeba nini? Imekuwaje? Basi jipatie nakala. Nyoni Kapombe wako moto. Yani imeandika Nyoni Kapombe wako moto hao hatari. Ukurasa wa 3 wa ndani. Au wewe tunatishana, mnajua yani wachezaji walikuwa huko watu wanatishana kweli. Ukurasa wa nyuma Mwanaspoti kimichezo linaandika sura za pesa, Mbappe na Sancho, tathmini zao zipo juu kinoma, thamani zao zipo juu kinoma. Gazeti hili linaandika hivyo ukurasa wa nyuma, bila shaka utapata kusoma kimichezo siku ya leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Hizo ndio habari za michezo ambazo zimebeba uzito siku hii ya leo bila shaka. Asante, na nikuombe radhi tu kidogo kwamba leo hatutakuwa na kibonzo cha mzee baba, lakini panapo majaliwa basi tutakuwa nacho. Mimi naitwa Kivumbi maarufu. Asante pia kwa Chazi nyuma ya kamera, ameweza kusababisha vizuri kabisa, na niwashukuru wale ambao mnaendelea kusubscribe, kucomment na kulike page zetu zote. Kwa wakati mwingine tukutane tena, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.